Oh yeah, guys. Eh? Kama kawaida huwa tunasema never ever fight a losing battle. Huh? You will see dust, eh? Never ever fight a losing battle. Hmm? Usiwahi pigana vita zenye unajua hizi vita sitashinda. Hmm? And if you can't fight them, you better join them. Kama hauwezi ukawapiga, basi itabidi sasa uweze kuungana pamoja na wao. Otherwise guys, I hope mnaendelea vizuri sana guys. Kujeni hapa bwana, kujeni hapa, kuna mambo kidogo ni vizuri at least pia tunakula uhondo vile mambo imeweza kutokea ama namna gani. There is this story ambayo imekuwa imeshika moto kabisa inajaribu kutrend hapa hivi ya Anita na pia kuna I think wameungana na Jeremy guys. Mambo ingine hata mimi huwa inanishinda tu kabisa, inanishinda tu kabisa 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 kabisa. Unajua kitu ya kwanza nataka niwaambie, vita imeanza ya Anita, na the reason why hizi vita zimeanza, nataka niwaelezee ni kwa nini hizi vita zimeanza na ni wapi zitaelekea na ni nani atapata shida na ni nani zitaangukia. Ni vizuri tupate kuzungumza hapo kidogo guys. Kitu ya kwanza mafans wengi wa Anita, wengi, wacha tuongee tu kweli, mafans wengi wa Anita ni wa Senior Dave, na kuna mambo mengine unaweza zungumza nikakuwa ya kwamba wewe mwenyewe ndio unajiharibia. Ukifikiria labda you want to destroy someone's name, then you find that you are the first person to be destroyed, eh? So hapa hivi kuna some video mmeona, si moja ama ni mbili hapo, kitu kama mbili ambazo Anita ameweza kuupload kwa YouTube yake. Mmeona vile amekuwa akizungumza yale maneno amekuwa akisema, na mimi hata naiangalia tu mwenyewe mpaka natingisha tu kichwa hivi, nashindwa sasa hii ni mambo aina gani? Kitu ya kwanza guys, Anita amekuwa akisema tu oh, sijui ati amekuwa akionana na Senior Dave, ati oh, sijui amekuwa akizungumza na Senior Dave. My question remains that Senior Dave na Anita walikosana. Hiyo ndio kitu ya kwanza inafaa tukuje hapo. Senior Dave na Anita walikosana, na wakikosana, mwanamke na mwanaume wakikosana, hii kwangi kitu rahisi ati upate tena wamekaa pamoja, wamelala pamoja, wakifanya mambo yao pamoja. The reason being, kama ni mwanaume na wamekosana vigumu tu kabisa, vibaya kabisa, mimi hata kama ni mimi siwezi enda kwa mwanamke nilale kwa mwanamke huko nikijuanga tumekosana tuongeleshani. Hey, na akinichoma na maji, akinimaliza, akinifanyisha atanifanyia. So, alafu jua huko ni kwake, si kwako. Itakuwaje ifanyike kitu kama hiyo? Hmm? Anasema ati oh, ati kuna video zenye ako nazo hizo video ati hawezi kuweka, ati atatandikwa strike. Hmm? Ati kuna picha ako nazo ati nini. So vitu zingine mnajua, kitu ya kwanza niko hapa guys, eh? Saizi Senior Dave lazima atandikwe vita na Anita. Vita tunajua lazima Anita lazima atataka kutandika Senior Dave vita. Hmm? Ni kujaribu sasa kuonyesha sasa vile yeye sasa amekuwa ni mzuri kwa upande mwingine guys, eh? Na hiyo ni kitu ambayo haifai hata kidogo. Cause wacha niwaambie kitu kimoja. Kuna hili jambo ambalo linasemanga, hili neno linasemanga ya kwamba huwezi shindana na ndovu kukunia. Huwezi shindana na ndovu kukunia, eh? Kwa sababu wewe yako ni dogo, ya ndovu ni kubwa, eh? Kitu yenye iko hapa, Senior Dave tunafurahia kitu ya kwanza ameshapatikana, na furaha kubwa zaidi ndio tulikuwa tunayo, kitu kama hiyo ndio tulikuwa tunangojea. Na mimi naambianga mtu ukiona kitu labda haikupendezi, there's no need ya kushinda to that kwenda to that extent. Sasa unataka kuharibia tu, unaona ni kama unataka kuharibia yule mtu mwingine ati kwa sababu mlishakosana, sasa unakosanisha kila kitu yenye mlikosana nayo, yaani kila kitu yenye inahusu mtu mwenye mlikosana na yeye, unaona. There's no way you can convince mafans wa Senior Dave waambie tu Senior Dave ako hivi ako hivi ako hivi ako hivi. No, kila kitu imekuwa ikiwekelewa pale kwa plate, imekuwa ikionekana na ni kitu ya wazi, unaona.
Inakuwa ni kitu ya wazi. So I don't think there's no way, there's that way unaweza sema ati huko kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Kitu kingine ambayo ningependa kuguzia kidogo, I can see wako na Jeremy na kuna ile call ambayo walikuwa Anita amepigia Jeremy, wakaanza kuongea vile mambo iko, vile mambo iko, vile mambo iko. Na mimi mkumbuke ya kwanza guys, mnakumbuka vizuri sana kulikuanga na huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Mpizi Tycoon, si ndio? Mnakumbuka Mpizi Tycoon alikuanga kwa hiyo kiatu, akakuja baada ya Senior Dave kusimama pamoja na yeye kwa kila mambo yote kwenye alimtoa na kwenye alimfikisha. Mpizi Tycoon akasimama akaanza kuongea vibaya, akatusi Senior Dave vile mambo ati oh, sijui Senior Dave anafanya nini, sijui Senior Dave ni Illuminati, mambo kama hiyo. Akakakaa akiwa anaongea mambo yake ya hivyo tu upuuzi na nini na nini. Dakika ya mwisho kuna hii video ambayo Mpizi Tycoon alishoot akiomba msamaha. Ni kwa sababu aliona vile alikuwa amefanya haikuwa inafaa hivyo na hakufanya kitu mzuri. That's why akajirudia akaona ni ujinga alikuwa anafanya, kwa sababu kitu ya kwanza huwezi shindana na ndovu kukunia. Kaona ni ujinga alikuwa anafanya. Kitu kingine kulikuwa na huyu Mark. You can remember very well after Mark amesaidiwa kwa shughuli zake zote kila kitu na nini na nini, akatoka hapo akakuwa na kona channel yake. Sasa vile alikuwa na channel, mambo ikabadilika. Mark akaanza kuongea vibaya, eh? Akaanza kutusi akina DC Fred, akina Senior Dave, akaanza kuwatusi na ndio hiyo. Hmm? Ndio hiyo. So mambo mengine ni mtu huwa anajiletea, ni mtu huwa anajiletea. But despite them doing that, hata wakiongea yenye wanaongea bado sijaona Senior Dave akiongea rudely akiwaambia ati oh, nyinyi wote ni mnafanya hivi mnafanya hivi, sijaona kitu kama hiyo. Na sasa hivi kuna hizi vita ambazo ziko za Anita, na kusema ukweli hapa sioni kama Anita ako na njia. Kuna shida kubwa zaidi hapa guys, eh? But ile kitu yenye iko, kila kitu iko kwa ground, inaonekana vile iko, na kama wewe ni fan wa Senior Dave, hautawacha kukuwa fan wa Senior Dave kwa sababu ya maneno ya mtu mwingine amezungumza, kwa sababu mambo inakuanga inazungumzwa na neno kwa wingi zaidi. Cause kama watu wengi wangekuwa kusikiliza mambo ya watu wale wengine, wakati hata Mpizi Tycoon alikuwa anazungumza that time, ni wengi sana wangekuweza kusikiliza Mpizi Tycoon at that time, lakini mambo ingine you just ignore and you move on, unasonga pale mbele to another step because after all, haina msaada yoyote, haina msaada yoyote, kwa sababu kuna kuanga na watu wengi sana ambao wanakuja, they were your friend, but because mlikosana na wao wanatafuta means zote za kukutarnishia your name na kujaribu kukuleta chini, but what they end up doing, wana end up wakiwa wamechanganyikiwa, wakiwa hawajui wanaenda wapi, mambo yao yote ikiwa imefanya nini, imerudi chini. So ile kitu niko hapa nasemanga ya kwamba vita nipiganwe, only the strong to survive. Hmm? Only the strong to survive. Na mimi najua kuna watu watalia na watalilia kwa choo. The only strong one are the one who will survive in this. Hmm? So guys, kama uko hapo and you are watching this video na wewe ni mgeni hauja subscribe kwa YouTube channel, please subscribe to this YouTube channel kwa sababu ni YouTube ambayo inakuletea mambo vile yalivyo, na tunapenda sana kusonga mbele pamoja, kwa sababu that is what we really want and we need. Hmm? Lakini mi najua kwamba the big day that we were waiting is here. Ile siku kubwa ambayo tulikuwa tunangojea iko hapa and Senior Dave is back at home. Na kama kuna mtu ako na mambo yake pale, hiyo ni yake, si ndio? Tuseme tu kweli, hiyo ni yake and there's no need ya kuconcentrate with things that cannot even help you. Concentrate with things that are helpful to you, zenye unajua kwamba zitakusaidia. By the way, let me tell you one thing. Ni watu wengi sana ambao wanatoanga stress kwa hii ni ya Senior Dave, eh? Kwa hii channel ya Senior Dave. Na ni vizuri sana mtu unakaa mahali furaha yako iko, Kwa huwezi enda kukaa mahali penye hakuna furaha, unakaa mahali furaha yako iko na unaweza support kwa njia yote ile ili hiyo furaha izidi kukua mahali pale. Unaona? Ukijua vizuri sana hapa ndio furaha yangu inatokanga, alafu mtu akuja acheze na mahali penye furaha yako inatokanga, how can you react? Si unaweza hata mtandika ngumi vibaya sana, hmm? Sasa hiyo ndio sasa iko wewe kama fan wa Senior Dave, mimi kama fan wa Senior Dave, vile mwingine kama fan wa Senior Dave, mtu akuje kusema ya kwamba Senior Dave ako hivi, ako hivi, ako hivi, na unajua vizuri sana that place is where your happiness comes from. Na unapotoa pesa, unatoa pesa kusupport bila kusukumwa na mtu ati mimi nimesukumwa kwa sababu ya kitu fulani ya kitu fulani. Hmm? Unaona? So unatoa willingly kwa sababu umeona hiyo kitu inakufurahisha na unataka iendelee. So mtu asikuja na maneno yake tu ati kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Hapana, there is no need. There is no need. Hmm? And mimi kwangu, mimi nasemaga kwamba mahali furaha yako inatokea, maintain that place. Maintain that place. Na Mungu anakuanga ni upendo. Na Mungu anatupatia roho za upendo ili tuzidi kupendana. Unaona? Hmm? Ili tuzidi kupendana, ili tuzidi kusonga pamoja, ili mambo yetu yazidi kuendelea kukua pamoja. So Anita Dave, Jeremy, tafadhali ile kitu yenye iko hapa ni vizuri sana. Do what you see it is good, eh? Fanya shughuli yako kawaida, wachana mtu yule mwingine afanye shughuli yake kawaida. Hmm? After all, it will never benefit you. Haitawahi kukubenefit. Even ukisimama upande kwa mti juu, uchukue ile microphone kikubwa sana, uanze kuzungumza ati huyu ni ng'ombe, huyu ni punda, huyu ni mbwa mwitu, huyu ni panya, huyu ni komba mwiko, huyu mwingine ni kisigino ya mende, huyu mwingine ni uanze kusema ati huyu ni konokono ya tima, huyu mwingine sijui ni mende mjamzito. Hiyo yote it will never help you. It will never help you. After all, you are trying to put another gain of popularity to another person, eh? Hmm? Una fail yourself na una gain yule mtu mwingine popularity. Unaona? So hata ukifanya hivyo yote haitakusaidia hata kidogo. Jeremy, wewe umekuwa kwa Senior Dave. Hmm? Umekuwa kwa Senior Dave all that time. Hata kama mmekosana na mtu, ati mmefanya nini, mmefanya nini, mmefanya nini na mtu, ukirudi nyuma na kuanza kumdunga dunga visu, si unadunga, ni wewe unajidunga, ni wewe unajidunga na unajimalizia na unajiumiza bure. So concentrate on your things. Kama ulitoka, concentrate on them, on what you are supposed to be doing on that other side. Wachana mwenye uliwacha aendelee na shughuli zake, kwa sababu wewe ndio ulimpata, hakukupata. Wewe ndio ulimpata pale akiendelea na shughuli zake, akifanya mambo yake, na bado umetoka ukamwacha. Kwa hivyo wacha aendelee vile ulimpata, aendelee vile ulimpata, na hapo pengine usishinde ukifanya, because after all you are the one who will lose. Ili nikwambie ukweli, mimi hata ukinichukia hii ni shauri yako. Mimi ukisema unichukie hiyo ni shauri yako, lakini mimi nakwambia ukweli. Hmm? Eh? Nakwambia ukweli, ukitaka kumeza wembe ufanye nini? Umeze wembe. Ile kitu yenye iko, truth must be told. If you've left someone, na ukaenda kwa shughuli zako, concentrate kwa hizo shughuli zenye ulienda zako. Wacha huyu mwenye uliwacha aendelee shughuli zake. Tumekuwa na that hard time sana ya kushughulika kwa sababu ya Senior Dave. Hmm? So many people have been worried about that issue. Na wengine, the main reason watu wengi walikuwa wamekuwa worried about Senior Dave, ni kwa sababu ni fan wa Senior Dave. Hmm? Wamekuwa wakisukumana pamoja na Senior Dave all that time. Unaona? Wamekuwa wakisupport Senior Dave, si ati wameanza kusupport Senior Dave saa hizi. Wamekuwa wakisupport Senior Dave kwa muda mrefu na wamefanya mambo makubwa sana kwa Senior Dave. Na sasa kusema kwamba usifanyie Senior Dave kitu kama hii, usijue Senior Dave anafanyanga hivi, anafanyanga hivi, anafanyanga hivi. Sasa hiyo will that one be able or be a mean to make me go away from that certain person? Haiwezi, because nimeshazoeana, nimeshazoea. He is the source of my happiness. Unaona? He is the source of my happiness. So there's no way you can convince me by telling me that this such a person ameshafanya hivi, ameshafanya hivi, ameshafanya hivi. Alifanya, hajafanya, it is none of my business. My business is that he is the one who gives me happiness. That is the reason why I'm following that person. That is the reason why I'm interested in what that person is doing. So vitu zingine mimi the reason why Najua Anita Dave is fighting Senior Dave. It is because these people are no longer together. Kwa sababu hawako pamoja na kwa sababu walikosana na Senior Dave. So anataka awache kama kitu imekosana kwa upande wa Senior Dave. Unaona? Na ni kwa sababu labda pia aliona mtu kama Wambui ako wapi. Mimi nataka kusema ukweli. Senior Dave kuchukua Wambui is not a big deal. Na italingana ni kwa nini alimchukua. Why did he choose to be with him, with her? Did you ask yourself why he chose to be with that lady? I know you have the old reason ya kwa nini kulienda hiyo venye kulienda. I'm not here to dig deep in that, but I was just trying to clarify things how they are going na kusema ya kwamba if ulivuka hii mpaka ukaenda mpaka ile ingine, kaa hiyo mpaka. Wacha wenye wako kwa ile mpaka ingine wakae, wafanye chenye wanafanya kwa hiyo mpaka, waconcentrate chenye waconcentrate kwa hiyo mpaka, kwa sababu since you left that one, it doesn't concern you on what he is doing, what is not doing, it does not concern you. Concentrate on your lifestyle, let other people concentrate on their lifestyle. Ama namna gani? Na mambo inasonga mbele. Guys, thank you so much. Na kama bado hauja subscribe kwa YouTube channel, guys, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. Lastly, make sure you do what we call ring the notification bell so that each and every time I upload another video, you'll be the first person to watch that video or to see that video. Otherwise, guys, I love you so much. I love you, I love you, I love you. God bless you.